فاسألوا.
Anasema, je, haifai kwa Muislamu anapomaliza kusali na akasoma dua na kupuliza viganja vyake kwenye uso, kupangusa na kusudia, kupangusa na kusudia, kupangusa viganja vyake kwenye uso. Masala ina khilafu kwa sababu ya riwaya hizi ambao zilizokuja hapa. Wengine wanaona riwaya hizi hazikuthibiti, wengine wanaona wazichukua kwa sababu riwaya yenyewe nyingi zinapeana nguvu. Kwa hivyo ni kauli ambayo ni kitu ambacho kwamba wanavyuoni hawakukubaliana kwa sababu ya hizi riwaya zenyewe zilivyokuja. Lakini kwa hali yote ukipangusa si jambo zito hili, yani ukipangusa umechukua kauli ya maulamaa na akiwemo Samahati Sheikh Al-Khalili vile vile, na kama hukupangusa pia umechukua kauli ya maulama wengine. Ni masala ya khilafu hii na si masala nzito. Ukitaka kufanya fanya, riwaya zipo, hadithi zipo, si kwamba hamna, lakini je, ni sahihi au sahihi? Kwa hali yote masala kama haya si lazima riwaya iwe sahihi katika sanadi yake, yani ikishakuwa matini yake maneno yake si munkar, si maneno ya kutunga, haina mushkila katika mambo kama haya madogo madogo kama haya. Kwa hivyo ukipenda kuchukua riwaya, kauli hiyo ni kauli ya maulama na ametegemea riwaya hizo. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.